Wanaoshikana mapanga muda wote. Hiyo ilikuwa familia, wameshikana mikuki. Naomba mnipe ridhaa na kwenda kuwapatanisha ndugu zangu. Siwezi kuongoza familia ambayo ina ugomvi kiasi kama hiki. Hao watoto wa pale au Ugera hao wa Chama cha Mapinduzi hawataweza kuwabadilisha wananchi wa vijiji, watakwenda kuwa na misimamo yao tofauti kabisa. Kwa hiyo nataka kuona kata yetu maendeleo hayawezi kuja kama kuna mgogoro. Jambo la kwanza, kusiwe na migogoro. Kwa hiyo nilitaka niseme namna gani Mkongobaki tumetengwa. Sasa hapo na waahidi, jambo la kwanza kwenye mambo yangu ni kuhakikisha umoja, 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 upendo. Ndio maana kwenye bango kule niliandika namba moja hilo. Mambo mengine yanaweza kushuka endapo tu kuna ushirikiano. Tutashirikiana vipi? Tumekubaliana shule ijengwe, lakini kuna miradi kama mitatu imekuwa natoka mwaka juzi, ilitakiwa kujengwa josho. Yaani mnagombana kijiji cha Lipangala, Ugera na Mkongobaki, wapi tujenge josho? Wote wanasema josho lijengwe wapi? Lijengwe Ugera.
Naenda kuangalia.
Ugera pale mwenye ng'ombe ni mmoja tu, umuyemba wangu chukia. Sasa tunapelekeje josho Mkongobaki? Ng'ombe kuibuku zimejaa Mkongobaki, ndio kwenye mifugo mingi. Jambo la kwanza, na Lipangala nimewaambia na watu wa Ugera, jambo la kwanza tunataka josho, na ilikuwa imeshajengwa mwaka juzi ile ya mkutano mwaka juzi. Josho tunalijenga Mkongobaki, ndio tunaanza kupatana hivyo. Hayo ndio maridhiano. Huwezi kuridhiana mwingine ameshiba mwingine na njaa. Jambo la pili, hizi ndio ahadi zangu, nimeanza penye hapo. Jambo la pili ni barabara bora. Wakati natia nia kugombea ubunge nilieleza barabara kutoka Lugalawa mpaka Muhoro na kadhalika na kadhalika. Hilo siwezi kulizungumzia kwa sababu ni jambo ambalo linahusu jimbo zima. Barabara ambazo hazijasajiliwa na huwa zinaombwa kwa nguvu, muda mwingine wanakuja wanakwangua barabara hazieleweki kuunganisha kata. Nataka kuona halmashauri inawajibika kwa ipasavyo, kwa sababu kata hii inaingiza mapato kutosha. Majengo ya shule mengi yameoza. Ukifika Mkongobaki, mabati mengine ya miaka ya 70 ni nasi kwa watoto. Umukuta vile mtitu kabisa mpaka Lipangala. Na nimeshamwambia na mkurugenzi, tunataka kuona watoto wetu wanasoma katika mazingira mazuri. Uboreshaji wa majengo. Jambo lingine, usajili barabara, nimesema barabara zote. Lakini kuna majambo ambayo tunataka tuyazungumze. Tunaenda kuanzisha kitu kinaitwa ujamaa na kujitegemea. Nataka kuweka msingi mkubwa kwenye kata hii. Ndio maana nimesema endapo wananchi wa Mkongobaki, kata ya Mkongobaki, tukianzia na kijiji hiki, mkanipa ridhaa, tuweke misingi mizuri ambaye kiongozi yeyote akija kugombea, hata kama ni kijana wa miaka 21, anaweza kuwa diwani akaiongoza. Misingi ambayo tunataka kuiweka, naomba mnisikilize vizuri. Namba moja, vitongoji vyote tunakuwa na mradi wa ujamaa na kujitegemea. Tunakwenda kufungua miradi ya samaki, miradi ya nyuki. Sisi zile fedha tunatengeneza utaratibu wa kukopeshana si wananchi, mikopo isiyo na riba. Yaani kitongoji mnaangalia, kumbe mna milioni 200. Akina mama wanaungana, tunakopeshana bila manyanyaso. Jambo lingine nimeandika kwamba chakula bure shuleni. Watu wanauliza usiku tulikuwa kwenye grupu letu la Mkongobaki, Josai amesema we Saga Saga muongo, chakula bure shuleni na kujeni. Hivi jamani, ambaye halimi hapa anyoshe mikono juu, ambaye hajui kilimo anapewa chakula anyoshe mikono juu, ambaye sio mkulima. Sisi tunalima. Mimi nimesoma shule ya msingi Lipangala, chakula muda wote tunalima shuleni.
Shule ya msingi Mkongobaki mlikuwa na shamba hapa, nakumbuka nilikuwa bado mdogo. Tunachotaka kukifanya, mkinichagua mimi kuwa diwani wenu, inapofika tarehe 1 mwezi wa 7 mwakani, mtoto abebe kijiko tu peke yake, kijiko, kijiko kama kijiko. Chakula kipo mbele, tutafanyaje tupate chakula? Mwezi wa 6 na wa 5, maeneo ambayo yanakuwa tayari mahindi yamekauka kwa Mkongobaki, Amani, Mndindi na kadhalika, Lipangala na Ugela kunakuwa bado kubichi. Posho wanaosema posho ya diwani ile posho ni ufisadi. Huwezi ukatoka, manake anayeshinda anapewa posho sasa hivi, anayeshinda. Sasa mfano umepewa milioni 10, hapo anasema posho. Mimi ni daktari, hivi ninavyofanya hivi pengine hela inaingia huko inanitosha. Mimi ni daktari, mimi ni mkulima. Ile posho ni ufisadi. Naenda kuigawa makundi mawili. Kundi la kwanza, wazee wote wasiojiweza tunaenda kuwakatia bima ya afya ili wajihakikishie matibabu bure katika hospitali zote. Pesa hiyo ya posho ambayo inalipa mimi, wazee wote. Posho namba 2, tunaenda kula na watoto wetu. Inapofika mwezi wa 11, tuwachague kila kijiji wakulima wazuri, tutafute eneo zuri, tukilima eka 10 tu tukahudumia vizuri, shule zote zinakuwa zimepata chakula. Michango tarehe 1 mwezi wa 7 haipo chakula. Na hiyo posho inapokuja haitakiwi useme fedha ya kusagia, hatutaki. Unga kama umesaga unapeleka kwa tenende au mashine, inasagwa unga vizuri, unasindikwa vizuri, inakuja mifuko kama mifuko 200 mia ngapi, na uhitaji watoto waliopo wanakuja. Mahindi mengine yamekobolewa, yamekaushwa, yamepakiwa. Kama ni maharage tutaigawanya vizuri, maharage, mchele na kila kitu. Nawaambia ndugu zangu, haya yanawezekana. CCM hawezi kufanya hivi kwa sababu hii michango ninyi hamjui. Mimi nitoe mfano, anayejua Ruhuji pale Njombe 2013 wazazi walinichagua niwe mjumbe wa chakula. Mimi hapa ndo mjumbe niliyepata kura nyingi, kura 247. Zilinitisha sana. Nilienda kukusanya chakula, niliwakuta wazee wanapeleka chakula. Chakula ni manyanyaso, chakula kinadhalilisha. Usipopeleka chakula unaambiwa mtoto wa yule hajapeleka chakula, ni udhalilishaji. Niliwakuta wazee waliochoka kabisa. Unaambiwa binti yake alikufa, mtoto wake alikufa kwa magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo amepangiwa debe mbili, hawezi kuleta mara moja. Huyo babu ana kila siku lita 10, habebi kichwani, mgongo umepinda, anaweka hapa kufikisha chakula shuleni kwa hiyo wajukuu zake. Mimi nilisimama siku mbili tatu napokea michango, halafu nakumbuka zile kura walizolipa nyingi kwa watu wote. Ilipofika mwezi wa 11 shule inafunga, nilipigiwa simu na mwalimu mkuu, tena saizi amestaafu. Saga Saga, upo wapi? Nikasema nipo nyumbani. Ilikuwa siku ya Jumanne, Ijumaa inafunga. Njoo bwana Saga Saga, kuna swala la dharura. Nilikuwa Chadema muda huo na wajumbe wa Chadema tulikuwa wawili, ile kamati na mwalimu mkuu mnakuwa sita. Nilikuwa na ugonjwa kidogo, simu kidogo simu, kumbe wenzangu wote wameongea kwamba hiki chakula kinabaki, na kila siku wanaangalia maharage gunia ngapi, kila siku jioni. Wameshaongea kwamba shule inafunga Januari, tunawaambia wazazi, kila mzazi alete chakula kipya. Sasa huu mchango umezidi. Wameongea tuuze wajumbe tule. Sasa wanauliza nani wa kumfunga paka nani kengele. Saga Saga ndio nataka. Nilipofika pale, nafika shule ya msingi Ruhuji, jirani tu naona yule mjumbe mlio wa Chadema, mjumbe mwenzangu ambaye tuko pamoja, ambao wananchi wametuamini, mwenzangu anatoka. Nikasema mwenzangu natoka, mbona nimeitwa? Sema si tayari tumeshaongea, tuko na mipango, wewe muone mkuu. Nafika kwenye veranda, naitwa mpaka kule ndani, nilianza kusifiwa jinsi tulivyofanya nini, tulivyochangisha michango vizuri. Nikaona kuna zaidi ya gunia 10 za maharage, kuna zaidi ya gunia 10 za mahindi, kuna vipeto vipeto vidogo. Ananiambia mwalimu mkuu, Ijumaa shule inafunga tena, haya mahindi na chakula wengine hawajaleta, Tumekubaliana mahindi haya, tumeongea na Tenende anaye mwenye kiwanda cha sembe, tunampelekea gunia 7. Halafu soko la wakulima la CCM hapo juu tunawapa maharage gunia 7. Kwa hiyo mpate sabuni na nini wajumbe, yaani tuuze kile chakula, kwa kuwa Januari mzazi utaambiwa mtoto wako kuja na chakula kingine kipya. Hii ni akiba tule, wazazi wajui. Iliniuma na nikazikumbuka zile kura. Mkitaka kujua nendeni mkaulize swali kule Njombe. Sasa yule mwalimu ni mwanamke, alafu namheshimu sana. Nilipata kigugumizi, nikasema oh, subiri kidogo. Nikachukua simu nikaeti kama naongea na mtu. Nawaambia hivi, unapotaka kumuua nyani usimwone usoni. Yaani CCM wanaojua kuomba kura, haki ya Mungu utasema shida zote. Tunakwenda kutengeneza maisha yetu miaka 5. Nataka kata ya Mkongobaki watu waje kujifunza hapa. Tarehe 29 unapoamka kwenda kupiga kura usiwe peke yako. Kama ni baba una watoto wana vitambulisho, mchukue na watoto na kadhalika. Tukamtafuta palipoandikwa Mhagama Ali. Majina yanachanganya, kuna Alfred Mtweve, kuna Ali Mhagama. Wewe angalia picha yangu, angalia neno Mhagama lipo wapi. Tuwasaidie wazee wasio wenye macho hayaoni vizuri, kuhakikisha tunawasaidia wanampiga kura nani? Ali Mhagama. Nipeni kura za kutosha, zinikumbushe kama wale waliokuwa na kula fedha za ruhuji za michango ya watoto ziliniuma, nikawakumbusha. Tunakwenda kupumzika na kutengeneza miradi mikubwa. Hatutaki kuchangishwa. Miradi yetu hii itatusaidia kutoa changamoto mbalimbali.
Waliomba rangi ya chungwa, eh? Rangi ya chungwa waliomba. Mama zetu omba rangi ya chungwa.